Wameshinda kutoka sare na Simba.
Nakwambia kwa sababu gani?
Unaonyesha kiasi gani Azam ni watoto.
Sio watoto. Wewe timu yako ndogo.
Unaidhalilisha timu yako. Huwezi kukomanda pale unapiga kelele.
Unabebwa sana.
Anabebwa nani? Wewe leo mbona umebebwa?
Unabebwa sana. Wewe una nani?
Wewe mbona umebebwa?
Wapi?
Anajiga anafanya mambo ya ajabu leo.
Wapi? Wapi?
Hujaona?
Ngoma amecheza faulo 16.
Ukiwa mtu wa mpira, ukiwa mtu Sikiliza basi kwanza, sikiliza, sikiliza, usihamaki.
Faulo 16 Ngoma kacheza. Amepewa kadi. Amepewa kadi.
Usiende pupa.
Wewe vipi bwana? Hizi timu zinisikiza kwa kitu moja.
Yaani umetoka jasho unapiga kelele kwa sare, kutoka sare na Simba.
Hizi nimeongea na watu wengi sana. Natamani nibishane na washabiki wote wa Simba na Yanga kwenye ukumbi ule.
Sare na Simba pofu namna hiyo huko hoi. Nani?
Uwanja unatamani washabiki wote wa Simba na Yanga niongee nao.
Arajiga leo alichokifanya
Mzee baba, ni kama mmeshangilia sana sare na Simba.
Niambie. Simba ukitoka naye sare msimu huu. Ukitoka naye mshukuru Mungu.
Sare.
Wanadamu wamechafukwa damu za vibudu. Wanakula vitu vya haramu msimu huu Simba. Umeelewa sijui? Wanaiba sana pointi za watu. Simba anaongoza ligi sasa hivi, lakini Simba alikuwa na uwezekano hata hivi kuwa nafasi ya 6 kwenye ligi. Umeelewa? Ana pointi nyingi za wizi. Pointi za wizi kibao. Umeelewa sijui? Nakwambia nisikilize kwa. Dodoma Jiji kamdhulumu. Sawa? Nisikilize. Dodoma kamdhulumu. JKT Tanzania kamdhulumu. Mashujaa kamdhulumu. Sisi wenyewe katudhulumu. Pointi ngapi hizo? Anza hapo kwanza ngapi? Kidogo hizo. Hizo kidogo. Sasa kimataifa, sasa anataja kimataifa. Hawajawahi kuchukua mjomba wao, umesikia mjomba wao ametoka kushangilia miaka 90 juzi. Miaka mingapi? 90. Hana kombe. Hana kombe yote, kabingwa la shirikisho. Timu zote mbili. Hamna kitu, timu zote mbili hamna kitu.
Lakini
Mpira wa nchi jamani, hizi Simba na Yanga tule zinatukwamishia mpira wetu jamani. Acheni boli itembee, watu wacheze mpira.
mechi tatu mfululizo hajapata matokeo chanya. Mechi tatu mfululizo Azam hajapata matokeo chanya.
Kwa nani?
Amefungwa na Pamba.
Kwa nani?
Lakini pia Azam akasare.
Nisikilize. Unajua kwa nini Pamba sana tufunga?
Niambie baba.
Kwa sababu Pamba akipata nafasi si anatufunga. Hawapewi kadi nyekundu, hawapewi kadi ya njano, hawaambiwi offside. Wafungwe, wafungwe wapwa zako. Hawa wapwa zako wafungwe.
Kwa hiyo leo umechukua ubingwa.
Wapi?
Leo umechukua ubingwa.
Ubingwa nini? Ubingwa.
Huu ndio ubingwa wako.
Ubingwa nini?
Huu ndio ubingwa wako.
Ubingwa gani?
Umeshangilia sana.
Hamna ubingwa niliochukua mimi. Nakwambia uhalisia kwamba hizi timu zinabebwa. Wewe kwani una akili timamu?
Mbona umefurahi sana? Mbona umefurahi sana leo?
Nimefurahi vipi wakati sisi tuwafunge leo? Hao tulikuwa tunawafunga leo. Nifurahi nini mimi? Wewe vipi? Bado hawa umesikia? Yaani umeona hawa? Hawa waambie hivi, wanisikie mimi naongea mwenezi wa Azamu. Waambie hivi, bado hawajasema na watasema. Mimi shehe nimetoka shamba porini huko kuja kusimamisha bendera ya Azam FC Tanzania. Na nakwambia hii bendera nitaisimamisha kwa vyovyote vile. Kwa ajili ya watu kama hawa. Niko mimi leo naongea kwa utulivu ili unielewe kitu hiki ninachokwambia. Sasa hivi nakwambia kwa utulivu. Umesikia? Naongea ili unielewe. Mimi leo nimekuja kuangalia mpira. Umeelewa? Nimekuja kuangalia mpira. Nimekuja pale kukata tiketi. Umeelewa? Mkata tiketi ananiuliza swali. Sijui umeelewa? Ananiuliza swali, mwanangu, wewe unakata tiketi? Nikamwambia, kwa nini unaniuliza hivyo? Akaniambia, tunavyokuona unavyopush timu yako, tukifikiri wewe unafanyaje? Unaseleka. Nikamwambia tena mimi sio nakata tiketi tu. Nakata tiketi naomba tiketi 5,000. Ndio uwezo wangu uliokuwa nao. Umeelewa sijui? Sisaidiwi na mtu, simjui mtu yoyote. Ila nimeipenda Azamu na ninawaambia wapuuzi wapuuzi kama hawa. Mimi siwezi kutaka kuproof kwako wewe. Mimi nazingatia nafsi yangu inasemaje. Sio huyu anamsikiza anasema kitu gani.
Lakini ni kama hamna haja sana na ubingwa.
Haja gani?
Hamna haja sana na ubingwa.
Nitajie, nakupa shilingi 1000 na wewe. Nitajie kombe ambalo Simba amechukua au Yanga, Azamu hajachukua. Hii shilingi 5,000 yako. Litaje kombe hilo. Ukilijua si Simba amechukua na Yanga amechukua, Azamu hajachukua. Ila taja kombe ambalo kipindi hiko, nisikia.
Haya Yanga sawa.
Subiri. Kipindi hiko Azamu ipo. Usitaje makombe ya Edex hapo. Hapa makombe ya Edex hapa.
Si Azam ipo? Yanga amechukua Toyota Cup South Africa, nipe buku yangu.
Toyota yako hilo kombe, hilo kombe, hilo kombe, hilo kombe, ile kapu mpwangu.
Toyota Cup. Nipe buku yangu. Ni nini? Ni nini?
Ina maana hujui mpwangu na kapu hujui. Kombe ligi. Shehe, ukisikia kombe ligi.
Kwani wewe na Mtibwa nani ana makombe mengi ya ligi?
Nani?
Wewe na Mtibwa.
Mtibwa. Kwani sio timu ya mpira? Unajua ukiwa mshabiki wa Azamu, maana yake ujue mpira.
Wewe na Mtibwa nani ana makombe mengi?
Kwani Azamu na Mtibwa timu ambayo ipo kwenye ligi timu nyingi timu gani?
Wewe na Mtibwa nani ana makombe mengi?
Azamu.
Wewe na Mtibwa.
Azamu ndio.
Azamu ana kombe moja la ligi.
Makombe yangu.
Na Mtibwa ana makombe mangapi ya ligi?
Sio kweli.
Tunazungumzia NBC.
Tuna Kagame nini?
Tunazungumzia NBC.
NBC Mtibwa hana, hata mimi sina.
Tunazungumzia kombe la ligi.
Kombe la ligi kuu unanyosha maelezo kama hivyo.
Twenzetu.
Unaona sio kombe la ligi. Sisi tumechukua.
Twenzetu. Umechukua mara ngapi?
La Azam mara ngapi? Mara moja.
Na Mtibwa?
Kawaulize Mtibwa. Sawa? Swali la Mtibwa najibu vipi mimi jamani? Zingatieni protocol. Umeelewa? Kawaulize Mtibwa. Mimi mshabiki wa Azamu. Swali la Mtibwa apeleke Mtibwa. Sawa sawa.
Kwa maana hiyo leo umefurahi kwa sababu leo ndio ulikuwa ubingwa wako kupata sare na Simba.
Nimetoka kuongea maneno yameniuzi kwamba Huyu tulikuwa tunamkafua leo. Kwa nini tusimfunge?
Leo usingizi mzuri kwa Usingizi mzuri sana.
Ushindi? Usingizi unakujaje? Wewe ali utapata usingizi mzuri, ali Alilokuwa nami utapata usingizi mzuri.
Usingizi mzuri. Bao mbili.
Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Nilikuwa leo nakuja kucheza mziki, maana Simba najua uhakika tunaua Simba leo. Umeelewa si? Ila maskini ya Mungu mziki nimeshindwa kusikiliza. Kwa sababu tu kocha wetu kuna vitu, oh, msinisache wanataka kuniibia. Washabiki wa Simba wezi. Washabiki wa Simba wezi. Umeelewa si? Wana nisachi. Haya huyu. Huyu nataka
Bwana blaza, shangilia, shangilia ubingwa, shangilia ubingwa, shangilia ubingwa. Shangilia sana.
Wa nini?
Leo umeshinda leo.
Nishangilie.
Inaonekana umefurahi.
Nashangilia kama ifuatavyo. Nashangilia kama ifuatavyo. Mchezaji bora wa nchi hii Faisal Salum. Mwojeni huyu atanimalizia sauti.
Hakuna mwandishi wa nani? Hakuna mshabiki wa umri huu hapa. Hamna, wewe mwangalie hakuna.
Muulize hivi.
Muulize hamna.
Amebadili mademu wangapi?
Umebadili mademu wangapi?
Muulize Ndio mapenzi.
Tusizungumzie mademu. Sasa mapenzi gani?
Mapenzi.
Hakuna.
Mapenzi.
Mapenzi gani sasa kaka?
Ndio mapenzi.
Hamna. Umesikia? Na leo hii. Umesikia mwandishi wa habari? Na leo hii wamshukuru sana kwa ile fao.